Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah, kaifa ant?
Wallahi alhamd.
Naam, shukran. Karibu Sheikh.
Aya, asante. Inatoa vizuri hii mic.
Ndio, imetoa vizuri.
Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah jalla jalaluhu, wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa ummati wake, wapenzi wa pepo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bijalalihi. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote, sifa ambazo zinamstahiki yeye peke yake katika utukufu wake. Wa usalli wa usallim ala abdihi wa rasulih, na nikimsalia nikimtakia rehma na amani mja wake, mpenzi wake, nabii wake na mwombezi wetu Mtume Muhammadin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, karibuni tena wapendwa katika mlango wa 16. Allah anatujalia polepole kwenda tunapata habari zake na habari za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kufanikiwa kuwa katika wasikilizaji, wafuatiliaji wa mambo ya kheri kama haya ni dalili za kujaliwa, ni dalili za kuwa wewe mtu mwema, ni dalili za kwamba wewe Muislamu muumini unayejitahidi kufikia daraja ya yaqin. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika Uislamu kiukamilifu, tuwe katika Uislamu kwa imani na maneno na matendo, na tutoke hapo tupande daraja ya yaqini, tuwe muqinuna, wale ambao wakiambiwa jambo la ghaibu wanaliona, wakiambiwa maneno ya peponi, mafundisho peponi na ya motoni, kama vile wanayaona. Hii ndio picha itamsaidia muumini kubaki vizuri katika imani yake, na vile vile tusiache dua kila mara za kuwa Allah atufahamishe yale tusiyofahamu, au nyingine ni kwamba atusomeshe kwanza yale tusiyojua, kisha atufahamishe fahamu ya ndani, fahamu nzuri yale ambayo tusiyojua. Mlango wa leo mlango muhimu sana katika maisha ya Uislamu, japo milango yote muhimu zaidi, lakini huu sasa unakuja kutuonyesha picha za watu wa aina mbili katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Picha ya kwanza, wale wanaojitahidi kumfuatilia, kumwigiza, hata kama sisi leo hatuko naye, kama vile vijana wa wakati ule walikuwa akikanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala akiondoa, wengine wanakuja kukanyaga kama pale pale, ili wajihisi kwamba wamemuigiza, wamemfuatilia mpenzi wao, mwalimu wao, kiongozi wao Mtume Muhammadin. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama leo watu wengi hawampendi kama anavyostahili, kule nyuma vijana kwa wazee wanamume kwa wanawake, walimpenda mpaka wakajitolea kufa, kupona, utajiri, umaskini kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu wakiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha hivi, bwana, wa ulama wa usuli fiqhi wanasema sunna maana yake sijui eti ukifanya unapata thawabu, ukufanya huandikiwi dhambi. Hayo yamesababisha bila kuingia kwa undani na kuwashereheshea watu makosa mengi, wengine mpaka sunna kaziona si tena jambo la maana. Hebu tumsikilize Allah tabaraka wa taala. Babu fil amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, bustani inayotufundisha vipi tutachunga, tutembelee, tuishi na sunna. Sunna
Sheikh Salim, tuko muhafadhati al-amal 15 sio 16. Jazakallahu khair.
maamali. Shukran, shukran, shukran.
Afwan. Kabla ya hiyo, kabla ya babu huyo, kabla ya babu 15.
Katika kitabu changu mlango mdogo sana mpaka sikuuona. Tayib, hebu tuangalie kwenye skrini kwa sababu hii kompyuta ina maandiko madogo sana. Babu almuhafadhati ala al-amali. Kabla ya hapo ni kwamba nilikuwa nimeruka mlango bustani. Mna mafundisho yanayotulazimisha kuchunga matendo mazuri yale ambayo tulikwisha kuanza kuyatenda, tusiyatupilii tena tukayaachilia tukayapuuza. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. وقال تعالى: ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها، إلى آخر الآية. وقال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وقال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وأما الأحاديث فمنها حديث عائشة: وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه، وقد سبق في الباب قبله حديث رقم 140 142. Tunarudi kwenye aya. Allah Jalla Jalaluhu Anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Kuna watu kauli ni imani na kauli zinazofuatana na matendo inakuwa ni imani kamili, lakini katika imani yenyewe kuna watu wanakuwa wakati mwingine na shaka, hawaamini mia kwa mia kama inavyostahiki na inavyotuambia imani. Allah anauliza swali kwa wale ambao wanalazimika kuhakikisha, sio tu kudai kwamba nimeamini, kwa sababu wako watu wengi wanadai kwamba wameamini. Haya ni maneno, na Allah anajua yaliyo katika vifua vyetu sisi wanadamu, hasa waumini. Alam yani, je, muda wa kuamini zaidi na kuwa na uchamungu, khushuu, uoga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala haujawadia, haujatimia, haujafikia? An takhshaa, muda gani ya Rabb, kwa ajili ya kuogopa zaidi na nyoyo zao ziwe na uoga, qulubuhum lidhikrillah, liajli dhikrillah, yani dhikrullahi kwa wingi inamfanya mu'min kuzidiwa na imani mpaka imani ikakamilika. Ikiwa imani chache ndogo ndogo ile ya kuanguka anguka na kusimama inaweza ikamfanya mtu kuondoka katika njia njema. Wama nazala min alhaqi, sio kwamba mtu aliyeamini mwanzoni wa Uislamu na wale walioamini mwishoni kuwe kuna tofauti. Kila mara aya zinapokuwa zinateremka zina maana ya kuzidisha imani kwa wale ambao ni waumini, na wale ambao bado hawajaamini basi wawe waumini. Na haki ni Qur'ani, nazala min alhaqi ni miongoni mwa haki, miongoni maanake haki ni nyingi, na haki inaposhuka ina maana kuna haki nyingine bado haijashuka, au kuna maana kuna haki zingine zimekwisha shuka. Hii min inaweza ikatupa maana nyingine. Baadhi ya wafasiri wanakwambia yawezekana kwamba ni min ibtidaan, ni min Allahi alhaq, ma nazala min Allahi alhaqi. Hawa wanafaa kuamini yale yanayoteremka kwa Allah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah ndiye alhaqu katika majina yake matukufu, mkweli, na kwake Allah ndiko kunakotoka haki yenyewe kamili. Akatutahadharisha kama vile vile aya hizi zimeshuka kwa masahaba huko nyuma, lakini sisi pia, hata kama sababu sio sisi, ile nasi yanatuangalia haya maneno ya Allah tabaraka wa taala yanatuhusu. Wala yakunu kalladhina utul kitaba, watu waliopewa kitabu wanajulikana zaidi ni Manasara, Mayahudi na Manasara. Hawa watu walipata mitume wengi sana kama mnavyoona, na vitabu ni vingi, lakini miongoni mwao kule walizisikia aya za Allah wakazisoma, wakazifahamu, lakini hawakuwa na imani ya kutosha. Kama vile walikuwa wanafanya maskhara, mzaha, hawakutaka kuamini imani kamili. Na hii inaweza ikapelekea kuwa na unafiki ndani ya nyoyo za watu. Sasa ukishakuwa muumini, manake ni kinyume na ukafiri, ni kinyume na unafiki. Ndio maana tutakuta huko mbele hadithi zingine zinatuonyesha namna gani Mtume sallallahu anasema muumini hawezi kuwa hivi, muumini hawezi kusema hivi. Na wakati mwingine muumini anaweza kufanya matendo mabaya, wakati anayatenda imani inakuwa pembeni, imeondoka katika kifua chake, katika moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu yale matendo hayakubaliani na imani. Imani haiyataki yale matendo mabaya. Kwa hiyo fatala alaihimul amadu, walidumu katika imani muda mrefu, badala ya kwamba muda mrefu walioishi nao, waliojaaliwa kuishi, waweze kuwa ni waumini wazuri, wameichunga imani na matendo mazuri. Wengine wakapatwa na udhaifu, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikapatwa na ukavu, ugumu. Manake nyoyo ikisha kuwa kasi, ngumu, haipati mawaidha yakapenya, haiwezi kusikia maneno mema ikayapokea, moyo haupokei hata kidogo. Na hapa qulubuhum, maana yake moyo ndio chungu, chungu cha ilmu, chungu cha imani. Lazima tunaposikia mafundisho ya Allah jalla jalaluhu, mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au nasaha nzuri zingine kutoka kwa watu wacha Mungu, tuzihifadhie moyoni, kwa sababu moyo ndio unahifadhi. Zamani kama ni wazungu walikuwa wanasema sijui kichwa ndio kinahifadhi. Sio kichwa bana, kichwa ni stesheni ya umeme, umeme wa kuteremka mishipa yote na nini, inateremsha umeme katika kiwiliwili kizima, lakini moyo ndicho kiungo cha muhimu sana. Na ndio maana utakuta wakati mwingine masahaba walikuwa wakisikia habari au mambo ya kuwaingizia katika moyo maradhi ya shahwa na ahwa, matamanio na shahawa kutokana na sauti nzuri nzuri zinatoka katika vyombo vya music, hasa hasa zile nai zamani zilikuwa ndio zinatumiwa sana. Wanaingiza vidole masikioni mwao, hasa hasa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kwa kuogopa nini? Sauti mbaya zilizoharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zisiingizi maradhi katika moyo wa vijana wa cha Mungu. Hivyo hivyo macho, hivyo hivyo pua, harufu zinazovutia kiharamu. Lakini ndio maana mnasikia wanawake wanapotoka nje ni haramu kujifukiza, akiwa ndani mashallah wajifukize, hasa hasa kwa waume zao, kwa sababu harufu nayo ikiwa nzuri, mtu akipita tu shetani anamwambia umepata hiyo habari, hebu angalie ni nani huyo. Pua limepelekea kwa jicho, jicho limeangalia, mdomo unaita dada hujambo, tayari mkono unakwenda, mguu unakwenda, mkono unatoa jambo, ulimi unaanza kupanga mambo na fikra zinaanza kuzunguka huko na kule. Kwa hiyo hakuna kiungo hata kimoja katika hivi viungo vitano, vidole vyetu, hisia hiyo ya kwanza, macho na masikio na mdomo, yani ulimi, hizi hisia zote ni lazima kuzihifadhi. Sasa kama tukuzihifadhi Basi zinapelekea ugonjwa au maradhi katika nyoyo. Faqasat qulubuhum. Hebu angalieni nyinyi katika jamii zetu hizi leo, watu wangapi wanafanya maovu na huku wanakwambia ah, bana wallahu ghafuru rahim. Hii ni qaswatul qalbi, anasahau wallahu shadidul iqab. Eti bwana Allah atasamehe sisi, bwana ni waja wa Allah, Allah ni msamehevu, ndio, lakini huyo huyo Allah msamehevu, si ndiye yule Allah ameumba jahannam, ameweka pembeni jahannam ya pepo, pembeni ya pepo kuna jahannam. Basi mwisho wa aya kule, wakathiru minhum fasiquna, yani na wengi wao hawa Mayahudi na Manasara mnavyowaona leo, hayakuanza leo. Ukatili wao, ukaidi wao umeanza hizo zama za kale kwa manabii wa zamani na mitume. Waqala taala, na Allah anatoa habari tena nyingine, mitume wamepita kabla ya Nabii Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam wa ala jamii al-anbiya al-mursalin, thumma qaffayna ala atharihim, kisha wale mitume na manabii au na nyumati zilizopita tukazipitisha tukaleta wengine wapya wakafuata nyayo. Athari ni nyayo, alama. Kwanza birusulina, mitume waliopita kabla ndiye hao, baada yao kulikuja sasa waqafaina biIsa ibn Maryama wa atainahu al-injila, tukamleta Isa ibn Maryam baada yao, huyu akapewa naye al-Injil. Wajaalna fi qulubi alladhina tabauhu, tukajalia katika nyoyo, kulubi vile vile. Kiungo muhimu sana hiki ndicho Allah anaangalia, haangalii sura za watu wala shepu za watu wala mali wala vyeo, lakini anaangalia nyoyo. Kwa hiyo Allah akajalia fi qulubi alladhina tabauhu rafa wa rahma. Rafa ni huruma iko ndani mapenzi, halafu pia ni watu wao wenyewe wanasameheana baina yao na wanahurumiana baina yao. Lakini sasa kukaja matatizo baada ya kwamba sheria zao katika Injili zimekutana na nyoyo ngumu tena, kukaja tatizo la upadiri na umasera. Manake wanamume wakadai kwamba na wanawake wao wanajitolea kumtumikia Allah au kumtumikia Mungu wao. Hayo au hiyo system haina dalili katika Taurati la Zaburi na vile vile katika Injili. Warahbaniyatan ibtadauha, wakaanza kusema wanajifungiana katika majumba, katika makanisa, katika masinagogi kwa ajili ya Mungu, lakini haikuwa sunna ya mitume wao. Ibtadauha bid'a, wameanzisha jambo jipya katika dini yao. Ma katabnaha alaihim, huo uchamungu Wengine wanaitwa watawa, haukufaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kitu walicholazimishwa illa ibtighaa ridwanillahi, walikatazwa mengine isipokuwa waliamrishwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa nyoyo zao zina matatizo, wameshaanza kugusagusa hata katika vitabu vya Allah, kuvigeuza geuza, kuficha. Baadhi ya Mayahudi walikuwa wakiona aya za kurajumu hawataki, kwa sababu kurajumu kwao ilikuwa wazinifu wakubwa ni wale wa bwana mkubwa na wabi mkubwa katika Bani Israeli. Basi ikawa ni shida kuwapiga mawe wakiwa wakisoma zile aya za wakisoma aya rajmu wanafunika pale. Hii yote ni dalili ya kwamba moyo wa mtu ukiwa mgumu, bila hata kutia mkono kwenye aya au hadithi, mtu anakuambia tu hiyo haimo bana, hiyo haiswihi. Kwake yeye haiswihi, lakini aya zipo zina faradhisha jambo lile na hadithi sahihi na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas, pamoja na kwamba wao wenyewe wamejitia katika utawa, wasitendi maovu, yani utawa manake kukaa katika hali ya uchamungu tu, pamoja na kuwa ni bid'a, hawakufaradhishiwa na Allah hayo. Hebu angalia hapa, fama raauha haqqa riayatiha, utawa wao wenyewe huo hawakuuendesha vizuri, hawakuupa haki kama unavyostahiki. Hadi mwisho wa aya. Aya ya tatu inasema wala takunu, tunakatazwa Waislamu waumini wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kallati naqadat ghazlaha, tusiwi kama mwanamke mmoja ambaye naqadat ghazlaha. Naqada yanqudu, manake kuharibu. Kuharibu manake mtu alikuwa anatenda mema kisha anayaharibu. Huyo mama ni mmoja katika visa vya Qur'ani. Wala msiwe kama yule mwanamke aliyeukata uzi wake vipande vipande baada ya kuusokota kuwa mgumu. Hii ni habari ya kufanyia utafiti, kwa sababu nilikosoma kote mpaka kuja kutoa darasa nilikuwa sijakinaika na baadhi ya tafsiri, kwa sababu tafsiri nyingi unakuta waulama wanatoa fikra mbalimbali, lakini fikra ya kuleta iwe finyu ifahamike kutokana na halqa yetu na wakati wetu, imenibidi nisizungumze zaidi ya tafsiri tu, alafu baadaye insha Allah nitaleta tafsiri nzuri baada ya kushughulika na vitabu vingine ambavyo nimevikosa.
Waqala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumwambia yeye ndio kutuambia sote waumini tumwabudu Allah Bwana wetu. Waabudu rabbaka, muabudu Mola wako Bwana wako, hatta yatiyaka al-yaqinu. Hatta maana yake usikatikizi, usipunguzi, usizidishi zaidi ya nguvu zako, lakini nenda na ibada hiyo hadi kufa kwako. Alyaqinu maanake mauti, hata kama hayaonekani, lakini kila mmoja ana yaqini, ana imani kifo kipo. Ndio maana kikaitwa yaqini, kwa sababu ni jambo lisilokuwa na shaka ndani yake. Ama al-ahadithu, kuhusu hadithi za Mtume sallama zinazoambatana na aya hizi, zinazofahamisha na kusherehesha aya hizi zilizopita, kuna hadithi ya Bibi Aisha, faminha hadithu Aisha radhiyallahu anha, wa kana ahabba ad-dini ilayhi, ay Mtume sallama, Bi Aisha anatuambia mama yetu radhiallahu anha, mfumo mzuri hapa, tusije tukafasiri namna watu wanaweza kusema kuna dini mbili, kuna dini ya kupendwa kidogo na dini ya kupendwa sana. Hapana, kwa sababu tafsiri ni kazi ngumu sana, kutokana na jinsi tulivyosomeshwa, tusithubutu kuwa tuna tafsiri kwa jumla tu hivi hivi, kwa sababu tafsiri ziko aina mbili, kuna tafsirun ijmaliyun na tafsirun bil kalimati. Kwa hiyo unaweza ukawaambia watu kwa maana inayokusudiwa, ukawafahamisha tu kwamba hapa maana yake hivi, watu wakafahamu. Lakini msomi naye anasema mbona neno moja moja ahabba dini, ahabba ni ismu tafdhil, ni kwamba dini ya zaidi aliyokuwa akiipenda Mtume sasa itakuwa ni ipi? Kwa hiyo hapa tunachukua maana ya kwamba ni matendo ya dini aliyokuwa akiyapenda sana, kwa sababu Allah anasema inna dina inda Allahi lislam, dini ni moja. Kwa hiyo tusiwaachie watu wengine wakuja kutuletea tashwishi katika maisha ya dini yetu. Tuhakikishe kwamba dini ni moja, lakini kuna matendo bora zaidi kuliko mengine. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba yeye mwenyewe alisema katika maneno, licha ya Bibi Aisha kusema alikuwa akitenda, kwamba ahabba dini ilaihi ma dawama sahibuhu alaihi. Na hii hadithi imeshapita huku nyuma, waqad sabaqa fi lbabi qabla hadith raqam 44. Naam, ilikuwa anapenda sana amali ndogo nzuri anayoweza kuitenda adumu nayo, na yule yeyote yule katika Waislamu atakayepata amali njema akadumu nayo, hiyo bora bora zaidi kuliko zile anakwenda nazo na spidi kisha zinamshinda anaachilia mbali. Hadithi ya 153. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه من الليل أو عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل. رواه مسلم.
Amirul Mu'minina huyu Mulham aliyejaliwa kusema baadhi ya nyakati Qur'ani na mkubali, yani nakuja na muwafiki. Khalifa wa pili, Amirul Mu'minina wa kwanza, kwa sababu waliona tusimwite na yeye khalifa wakati khalifa ni yule anakuja baada ya yule aliondoka, ikawa khalifa tu ni nani? Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Lakini hawa katika neno la Mtume sema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai, anaona na yeye ndiye imamu wa pili, kwa hiyo anaitwa khalifa katika makhalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba man nama an hizbihi min al-layli, yani hizbu wanaosoma Qur'ani huwa kuna alama alama baada ya kiwango fulani cha aya, kuna hiyo hizbu, kuna robo, kuna nisfu, kisha mushafu. Yani ni kipande cha kidogo kabisa katika Qur'ani, mtu alikuwa anazoea kukisoma kila usiku kabla ya kulala, au an shay'in minhu, au aya chache katika hizbu hiyo. Faqara'ahu ma baina salati alfajri wa salati dhuhri, ikawa usiku ule hakujaliwa kutimiza ile hizbu yake, kwa sababu nama an ya an inakuja kutuambia kwamba ni nusu hakumaliza ibada yake hiyo aliyokuwa anazoea. Atakapoamka baada ya swala alfajiri, kwa kuwa hakupata muda wa kusoma usiku hadi ya dhuhuri, anaruhusiwa kuisoma ile hizbu yake, kile kiwango chake, zile aya zake alizopanga, kama ni 100, kama ni 50, basi anaruhusiwa. Vile vile thawabu ambazo alikuwa anapata katika usiku ule atazipata, kwa kuwa Rasul sallallahu hapa anasema kutiba lahu, anaandikiwa lahu. Hii lamu ni lamu ya milki, ni kama vile ilikuwa ule muda wake na thawabu zake alivyokuwa akisoma ile hizbu yake ya Qur'ani, zile thawabu anazo, ni milki yake, hata kama hakusoma katika wakati ule, mali yake. Hizi zote ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Allah kwa waja wake wanao jitahidi. Kila mara nisikilizeni, jitahidi, kujitahidi. Kujitahidi maana yake ni kufanya juhudi usianguki, hata kama hukwenda mbali, lakini pale ulipokuwa unazoea, jitahidi pasi kuponyoki, kwa sababu huko nyuma wa Bani Israila waliponyokwa, aya za Allah hawakuzihifadhi tena, hawakuzichunga, hawakuzitenda, hawakuziheshimu tena, hivyo hivyo mpaka wakawa na nyoyo ngumu. Sasa na wewe kakaangu, dadangu, kijana wangu, nani, mwanafunzi, mwalimu wangu, hapa ni kwamba tunasomeshwa katika hadithi hii kuwa tuwe na taratibu, tuwe na mazoea mema. Mfano tu ni kama hivi, mtu awe anasoma Qur'ani kabla ya kulala siku zake zote, kila siku iwe hivyo. Ukizoea hivyo muda mrefu, Allah atakupenda. Na mengine, kuna suna za kuswali, kuna suna za kutoa sadaka, kuna mambo mengi ya suna ambayo tunalazimika kujitahidi kuyafanya. Wengine hawana suna hata kidogo, hawatujua yaumul qiyamati itakuwaje. Kwa hiyo ikiwa hakuweza kuswali hayo wakati ule Basi aswali baada ya alfajiri, amalize ile hizbu yake mpaka wakati wa dhuhuri. Kutiba lahu kaannama qara'ahu min al-layli. Allahu akbar. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaandikiwa thawabu za kile kisomo ambacho hakusoma usiku kama ilivyokuwa kawaida yake. Rawahu Muslimu, hadithi imepokelewa na Imamu Muslimu rahimahullahu ta'ala, Allah marhemu. Hadithi ya 154 inasemaje? Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Abdullah la takum mithla fulan kana yaqumu al-layla fataraka qiyama al-layli, muttafaqun alayhi. Abdallah yule wajuzi na baba yake Amr ibn al-As, wote wawili Allah waridhie. Kijana anasemaje? Anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliniambia mimi, kama alivyokuwa na desturi ya kuambia vijana wake. Unajua vijana ni watu wazuri wa kuhifadhi ilmu, akihifadhi akaitenda katika ujana wake, basi hata kizeeka anazeeka kijana mwema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni moja katika desturi yake kuwalea vijana. Hakuwa anajihusisha na wazee pekee, bali vijana vijana. Na ndio walikuja baada ya wazee wakazidisha juhudi, wakasambaza Uislamu ulimwengu mzima, radiyallahu anhu. Abdallah anasemaje? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ya Abdallah, ewe Abdallah, la takum mithla fulan, usiwi kama fulani. Hapa fulani amesitiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila Abdallah alimjua. Unajua heshima ya kuongea, tuwe tunajifunza kwa hawa watukufu wetu, hawa watu wa busara na hekima na ubinadamu. La takun, usiwi kama fulani. Wewe ukimwambia kijana au ukimwambia mtu hivyo, atakuuliza fulani nani? Lakini yaonyesha Abdallah bin Amr radhiallahu anhuma, yeye huyo fulani anamjua, ila yeye hapa anatunukulia mafundisho Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomfundisha yeye, akamstiri. Kana yaqumu laila, alikuwa anasimama kisimamo cha usiku, ile thuluthi ya mwisho ile, baadaye akachoka, baadaye akashindwa, fataraka qiyama laili, akaacha kusimama kuswali sala ya usiku. Bukhari na Muslim, wazee hawa wawili Allah warehemu, ndio wametusahihishia hii hadithi. Sasa sisi walimu tumefahamu nini hapa? Sisi walimu tumefahamu kwamba tuwe tunachunga, tuwe tunajua, tunapeleleza katika umma wetu, wanafunzi wetu, maamuma wetu wana hali gani kiimani. Mimi siku moja nimeanzisha kijamii cha watu wachache tu, nikamwambia tukiwa tunasalimiana kwenye group au mkikutana au sio tukikutana, swali letu la kwanza tuulizane baada ya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kama ni mwanamke ana salamu yake, unamuuliza ndugu yako, vipi hali ya imani yako? Vipi hali ya imani yako? Wananiambia imani imeshuka, au tungali tunajikaza, haitetereki, iko pale pale, yani haipandi lakini haishuki. Ukisoma kwa undani kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake alikuwa anajua habari za masahaba wake hata katika majumba yao. Dalili ni kwamba alipokuwa akiumwa mmoja hakufika kwenye jamaa ya alfajiri, na ilikuwa ni kawaida yake kufika kwenye jamaa ya alfajiri. Basi watakwenda kuuliza habari zake nyumbani, ndugu yetu ana hali gani? Haya ndio yale nilisema mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakimkuta mgonjwa, basi wanahadithia kwamba walikuwa wananyanyuana, wamoja upande huu mkono wa kulia na wengine upande wa kushoto, yatahada, anajikaza kwa kunyanyuliwa na ndugu zake kupelekwa masjidi ili wamuikaze kwenye safa apate fadhila za jamaa. Kwa hiyo na sisi tunaombwa katika kuifahamu kiundani kauli hii, fulani alikuwa akisimama usiku kisha kaacha. Sasa wewe kama mwalimu lazima na umuulize wanafunzi wako, jamaa zako, wamaamuma wako, wewe vipi, una ibada za usiku wewe? Hapana, jaribu uanze polepole. Wewe una saumu za Jumatatu na Alhamisi? Hapana, jaribu uanze polepole. Wanakwenda hivyo hivyo, imani kama zinavyotofautiana zinazidiana. Kuna wale wanapata utamu wanaendelea, unakuwa umewasaidia kuwa wacha Mungu, na hivyo hivyo katika maisha yote hadi kufa kwako au kuondoka kwako katika jamii hiyo au familia hizo utakazokuwa umejaliwa kuwa mwalimu. Hadithi ya 155. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha fatathu as-salatu min al-layli min waja'in au ghayrihi salla min an-nahari 12 rak'atan, rawahu Muslim. Bi Aisha anatupa habari za nyumbani radhiallahu anha, alisema katika desturi za Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika desturi zake, katika tabia zake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje? Ilikuwa akipitwa na zile sala alikuwa kawaida yake anazisali usiku, kama ni raka 11, 21, 31 au ngapi, kutokana na nini? Dharura ya kuumwa, min waja'in au ghairihi au ghairi waja'in, au dharura nyingine yote isiyokuwa ugonjwa, bas salla minan nahari, ili desturi ile na tabia ile siku hiyo simpiti, alikuwa akisali raka 12 mchana, maanake hakuswali usiku kama alivyokuwa desturi yake anaswali wakati mwingine sallallahu alaihi wasallam, miguu yake inavimba. Kwa hiyo kwa ugonjwa au dharura nyingine, pengine safari au shida ni nyingi, basi na sisi tusikilie hapa kwamba ukiwa umezoea mazoea fulani, jitahidi kama hukuyatimiza katika wakati ule ulikuwa unazoea, basi jitahidi uitimize ile tabia au ile ada katika wakati mwingine, hata kama sio ule ule ulikuwa uliupanga kwa muda mrefu.
Rawahu Muslim. Sahihi, hadithi sahihi imesahihishwa na Imamu Muslimu rahimahullahu tabaraka wa taala. Hadithi ya 155 ndiyo inatufungia kwa siku ya leo darasa letu, tukimwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe tumeyafahamu na tuyazingatie, tusiwi kama wale waliopita kabla yetu, Mayahudi na Manaswara. Imani zilipungua kwao, wakaweka na bid'a zingine katika maisha ya ibada zao, ni suna zao wala bid'a zao hawakuzitimiza. Hii unakuta ni lawama, lawama nzito sana. Kuna watu wako hivyo katika umati wa Mtume sallam, alikuwa anazoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, mara amekuwa tena mlaji mkubwa, hataki tena kufunga hiyo suna. Alikuwa anasoma Qur'ani kwa muda wa kila siku, siku nyingine mvivu. Alikuwa anaweza kusimama usiku hata rakaa tatu, siku nyingine mvivu analala, au sijui anasingizia niko safarini wapi. Sasa wewe ukiwa safarini, ukirudi nyumbani kwako, mbona uendelee tena? Tumwombe Allah tabaraka wa taala tabia njema zote tunazoweza kuzifanya na tukadumu nazo, atujalie hizo tabia, tuzikumbatie, tuzipupie, tushikamane nazo, na vile vile tujue wenzetu pembeni yetu na tuwaangalie, tuwape dawa, tuwashajiishe, tuwatie motisha, yani tuwatie moyo, nyoyo za nguvu. Uvivu ni rafiki wa sheitani na uchangamfu ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni uvivu, na ndio maana katika hadithi Mtume sasa alikuwa anaomba ye mwenyewe na akatufundisha kujikinga na uvivu. Yote ni uvivu, yani moyo ukianza kushuka imani ni uvivu unaingia katika mwili. Anasema Mtume sallallahu katika hadithi yake, dua kubwa nzuri sana, mimi siachaji kabisa. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazani walajzi walkasali waljubni walbukhli. Mengi sana alijikinga nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye hakuwa mvivu, maskini ya Mungu, hakuwa mzito, bali alikuwa mwepesi katika ibada. Lakini haya ni kutufundisha sisi wavivu, sisi wazembe. Baada yake au katika masahaba waliokuwa na imani ndogo ndogo ndo bado wengine wanasilimu. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah, ninajikinga kwako na kuomba unikinge na alham. Hamu ni maradhi mabaya sana, sio hamu ya Kiswahili Eti mimi na hamu ya chai ya maziwa, sio na hamu ya tunda fulani, na hamu ya pilau. Hapana, alhamu ni kukosa usingizi kwa mawazo, fikira, kutokana na shida, misukosuko. Walhazan, huzuni nyingi za aina mbalimbali zinakuletea maradhi kwenye moyo wako, unakosa raha. Waljubni, na uoga, uoga ambao unamfanya mtu kuogopa kusema haki hata kwa mtu ambaye hawezi kumdhuru. Uoga sio uoga kuogopa nyoka wala kuogopa simba au kumwogopa adui yako anakuwinda na ala, ule ni uoga naturally, yani tabiiyan natural, yani ni uoga wa kiasili tu. Kila mtu anaweza kuona kitu akaogopa, lakini si uoga unaambatana na imani. Sawa jamani, tumefahamu uoga wa kuambatana na imani kwamba hiki kitu kitanidhuru chao chenyewe. Hapana, hivi ndivyo tunafaa kuwa Waislamu. Waljubni, jubnu, mwalimu wetu mmoja kama alishafariki, Allah mrehemu, Sheikh Jubrani alikuwa anatusomesha huko Madina, anasema mnajua kwa nini Waislamu wengi wa leo waoga vijorowe? Ya vijorowe ni baadhi ya ndege, ukigusa tu hivi hata kama hukusudia inaruka inakimbia. Sasa mnajua kwa nini ni waoga sana Waislamu wa leo? Eti ni kwa sababu wanakula jubni nyingi, yani wanakula sijui jubni kwa Kiswahili siage, eh? Siage, yale mafuta mazito wanapaka kwenye mkate yale. Lakini alikuwa anatania, sio yale mafuta ndio yanatia uoga, yanatia nini, yanamfanya mtu kuwa mwoga. Kuna watu ni waoga tu kwa kuogopa kila kitu ovyo ovyo tu, na Muislamu anafaa kuwa shujaa bana, mwanamume na mwanamke shujaa. Usimtukani mtu, usimdhulumu mtu, usimwonee mtu. Lakini kama amefanya makosa, amesema mahovyo, amesema maneno ya hovyo ovyo mbele yako, mwambie dada yangu, kakangu, hayo ni haramu. Basi kwa ufupi tu za maswali ni kwamba baada ya aljubni na bukhli pia inaharamishwa jamani, ubakhili, ugumu, ukavu, watu wasiotoa kusaidiana. Bana, tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie elimu kama hivi, atuzidishie nguvu za kusoma zaidi na kufahamu na kutia katika matendo na kuwasomesha wengine. Wabillahi tawfiqi, barakallahu fikum.
Naam Sheikh, kwenye hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitiwa labda kwa ugonjwa kisha hasali atekelezi zile raka za usiku, hizi 12 alikuwa anazisali mchana, ndio zile kablia na baadia, au hizo zilikuwa ni rakaa zingine hasa ambazo alikuwa anazisali? Na kama alikuwa anazisali, labda kuna maelezo ya ulama wanaweza kuwa amefasiri kwamba alikuwa anazisali kwa muda upi na kwa mfumo upi? Naam.
Hizo hazihusiani na zile za kablia, kwa sababu hiyo ni kama alikuwa analipa si mia kwa mia kile kisimamo chake cha usiku. Kwa kuwa alipatwa na dharura, hakuweza kusimama kisimamo cha usiku, basi akahisi aswali hizi 12 huenda Allah jalla jalalu akamwandikia thawabu, na yeye si wa kukosa thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Zile zinahusu habari nyingine zinaitwa za kablia 12, zinaswaliwa alfajiri ni 2, adhuhuri 4, kabla la adhuhuri ni 6, kablia ni 4, baadia ni 2, zimekuwa 8. Kisha maghribi baadia 2, kisha la ishai baadia 2, 2, ndio zimekuwa 12. Hizi ni za sala za faradhi, hazina mahala zinakutania wala hazina uhusiano na hizi 12. Kwake ilikuwa ni kama kukidhi, kufanya qada. Alafu tena umeona hapa katika hadithi ni baina ya alfajiri na adhuhuri, ndio muda wa maalumu wa hizi rakaa alizokuwa akizisali kwa kulipa. Wallahu a'lam. Mimi nakwenda sawa na dalili vile hapa zilivyo, sikuangalia huku kwa ulama wanasemaje. Tumetosheka bwana.
Naam, naam, shukrani.
Barakallahu fikum. Naona kuna dada kule ameinua mkono.
Nakaribishwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh wetu kwa kutupa darsa lizuri la leo. Allah kulipe kheri na kuondolee misukosuko ya dunia na akupe mwisho mwema.
Marhaba. Amina, sote sote, amina ya rabbil alamin.
Kwa hiyo nitakuulizia kwanza, kwa hiyo darsa swali la kudra hapo, kama mtume alikuwa anaamka analipa, je, na sisi tunaruhusiwa kulipa kama ndo ada yako ya kusali qiyamu laili umepitiwa, je, utasali rakaa 12 na we?
Hizi ni suna zake, na sisi ni wafuasi wake. Maadam hakuna dalili inatukataza kumwigiza kwa hili au kwa hii suna, basi ni elimu kwetu tuitumie insha Allah tabaraka wa taala, sio hasa kwake.
Naam, Sheikh, na maswali yangu mawili. Swali liko katika darsa, nimesikia unasema ya kwamba tuifate sunna ya kutoa sadaka. Je, kwani kutoa sadaka ni wajibu ama ni sunna? Maana nahisi kuna dalili ipo katika Qurani ya kuonyesha kwamba ni wajibu kutoa sadaka.
Qur'ani ilizungumza tamko sadaka kwa maana ya zaka,
Ndiyo.
ndio maana innama sadaqatu, hizo ni sadaka kwa jina la zakati au ni zaka kwa jina la sadaka. Kwa hiyo majina ya ibada yanachangia, hamna wasiwasi kama dalili zinavyotuonyesha. Lakini sadaka ikikusudiwa katika siku za kawaida ni aina nyingi. Hata kalimatun tayyibatun sadaqa, neno lizuri unalomwambia ndugu yako. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, ukitabasamu kwa ajili ya kumwonyesha ndugu yako kwamba umemfurahia, naye akafurahi kuona kumbe nimekwenda kwa mtu anayenipenda. Unajua, unaweza kumtembelea mtu kumbe hakupendi. Utaona tu Waswahili wanakuambia akukatae hakuambii toka. Yaani utaona dalili za kwamba hapa huyu mtu kama vile hakutaka sisi au mimi nije kumtembelea. Kwa hiyo hizi zote ni sadaka, na sadaka ni tumesoma katika mlango uliopita zaidi ya 60 na kadhalika, yani matendo waulama wanakuambia hakuna hata idadi bwana. Kila utakachokitenda, kila utakalosema lizuri unalipwa kwa kuwa ni sadaka umejitolea. Na hasa unajitolea kwanza mwili wako unaotolea sadaka kila siku kwa kutenda mema mengi na kusema maneno mengi mazuri, mafundisho mazuri. Mwili wako unaotolea sadaka, sawa? Kwa sababu kama tunavyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwili wetu una mifupa 360 na kila mfupa uutolee sadaka. Kwa hiyo kama huna pesa, hata kutabasum, ndo akasema hata kutabasam, kufurahi, kumchekea ndugu yako Muislamu. Tungelikuwa hatuna magomvi, tungekuwa hivyo jamani. Hebu tafuteni asili za magomvi, mtakuta labda ni dhulma zingine na nini, lakini Uislamu raha sana, na Uislamu ni starehe kabisa. Huna nafasi ya kukasirika kama hukukasirikishwa, na shetani ndio huja kusababisha kukasirikiana. Min aljinnati wan nasi, wa mashaitani, majini na mashaitani watu. Naam, swali lingine tumalize.
Naam, Sheikh, nilikuwa nataka kuuliza kijana mashallah, Allah hajamjalia kuwa na kazi, lakini anatamani kuoa, na mwanamke ambaye atakuja kuoa ni milionea, iko na pesa nyingi sana. Je, inajuzu kumwoa mwanamke? Unategemea kwamba atakuwa anatoa posho, anahudumia kila kitu? Inajuzu kuolewa na kumuoa mwanamke ama nisubirie mpaka siku Allah atanifungulia riziki?
Juzi juzi tumesoma hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuoa Bibi Khadija radhiallahu anha. Sawa,
Mtume alikuwa na kitu.
alikuwa mtumishi wake, yani mfanyakazi wake, mtu wa biznesi zake. Bibi Khadija anamlipa mshahara wake. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubali, hapa kuna dalili nzuri mbili au faida mbili kubwa sana. Habari za ndoa hazina mahali zinakutania na uzee au ujana wa mmoja au wa wote wawili. Sawa. Faida ya pili tunapata katika ndoa tukufu kama hii ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata ujumbe kutoka kwa Bi Khadija kwamba Bi Khadija anatamani kuolewa naye. Kwa kuwa kuna mama mmoja hapa tu, sio somo letu, ndiye alikuwa katika watu wanakaa, yani wenye kumshindikiza Bibi Khadija katika vikao vyake. Analeta chai, kahawa na nini, wakija wamama wenzake kumtembelea. Unajua watu mabosi hawakosi watu wakuja kunywa chai. Huyo mama ndiye alitumwa kwenda kwa bwana, inawezekana mimi nikampata huyu kijana wangu. Maanake ni kama labda alihuzunika, aliona haya kumwambia mtumishi wake, kijana na bi mkubwa wa miaka 40 na huyu 25. Kwa hiyo pale si kwamba Mtume sema hakuwa na chochote, hapana, hakuwa mtumwa kwa Bi Khadija, alikuwa mfanyakazi wa Bi Khadija, analipwa kila akienda kulangua huko, ikiwa ni Yemeni au Sham, wapi, kama ilivyokuwa desturi ya watu wa Maka, anakuja huku anauza, huku anauza, hapa anampa bibie pesa zake, na bibie anampa mshahara wake, lakini mshahara wake haukuwa sawa na hela za bibie. Ikiwa alikubali, ina maana kuna mazungumzo baina yao, si kukosa hela maana yake ndio kuharamishiwa kuoa. Hadithi nyingine hii sasa inamalizia, eh?
Naam.
Hii ni kwamba haina hata ubosi hata kidogo. Yani huyu mtu aliyekubali kuoa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana chochote, hata mahari.
Ni Julaibib.
Unasema nani? Unasema
Alikuwa sahaba Julaibib.
jina lake silitaji, hilo silijui mimi, sitaji majina. Tukianza tutakawia kwenye darasa na tumeshamaliza darasa. Wewe ulituomba tusiwe tuna ukasifu kwamba tunaanzia kwa muda na tunamalizia kwa muda. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huyu ni mama aliyekuja kumwambia Rasulullah, niowe mimi nataka uoe, na kuomba unioe. Mtume sema akakaa kimya kama vile hakupendezwa naye. La sahaba mmoja pembeni akamwambia Rasulullah, zawajniha in kana laysa bika haja, ikiwa huna haja naye basi niozeshe. Pale pale Mtume sema kaona la, afadhali. Una nini mahari ya kumpa? Akamwambia mimi sina chochote, hata pete ya dhahabu ya chuma, yani pete ya kawaida. Akamwambia sina. Yani nyumbani kwako huna chochote? Sina, nina hiki kinguo changu tu nimevaa. Basi unahifadhi nini katika kiasi gani katika Qur'an? Akamwambia sura kadha, sura kadha. Akamwambia basi ninakuozesha huyo, nakupa mke huyo umuoe kwa mahari ya kumsomesha hizo Qur'an ulizonazo, bima maaka min alquran. Kwa ufupi, alioa na Allah aliwabariki. Hatukupata habari kwamba waliachana baadaye, kwa sababu labda bwana alikuwa hajapata chochote. Pengine ile inasaidia wakati mwingine mtu anakosa kazi, akioa Allah analeta baraka pale pale, anachangamkia maisha, kazi zinapatikana. Tunamalizia hapa. A'udhu billahi, inajuzu, hamna wasiwasi.
Kwa hiyo inajuzu kuoa shekhe, hata kama hauna.
Dalili ndio hizo, inajuzu, sio na wasiwasi. Wewe waambiwa kaka zako.
Aja nichumbie.
Naam. Sijui sasa kama ni wewe ni wengine. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haya, shukran.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ewe Mola wetu, tunakuomba baada ya Fatiha na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, zipe nafsi zetu ucha Mungu. Ati anfusana, zipe nafsi zetu ucha Mungu na uzitakase, hakika wewe ndiye mwenye kutakasa nyoyo na nafsi za waja wako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tupokelee maombi yetu Mola wetu tunapokuomba, kwa kuwa ndiye mwenye kupokea na utusamehe, tupokelee toba zetu tunapokuomba toba ya Rabbi. Allahumma ja'alna minal maqbulina, tujalie tukiwa watu uliowapokea na ukawapokelea maombi yao na dua zao na ibada zao. Wala tajalna minal mardudina, wala tujalie katika wale ambao uliwarudishia ibada zao. Wala tajalna alaihim wala minadhalin, wala usitufanye sisi kuwa katika wale waliopotea. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.